Kwa mchezaji mmoja mmoja wa Simba ni yupi ambaye amekuvutia zaidi leo?
Kwa mchezaji mmoja mmoja, hapana, Simba imecheza vizuri, imecheza kwa umoja na pia wamecheza vizuri. Kusema mchezaji mmoja hapo nitakuwa kama nitakudanganya, sababu wote wamecheza vizuri.
Debora umemwona?
Nimemwona.
Debora
Nimemwona Fernandez, nimemwona.
kila muda nautaka, lakini akatolewa mbele ya Aucho.
Matokeo siku zote mtu anaweza kaja siku mechi kamkataa au mechi akashindwa kuhimili. Kwa hiyo ndio hivyo, inabidi wacheze. Mwalimu akiona kwamba huyu anastahili kutoka, lazima atoke aingie mwingine ili afanye mpira uwe mzuri.
Kwa Yanga ndo, jinsi inavyocheza Yanga, unafikiri labda msimu huu inaweza kuchukua hata klabu bingwa Afrika?
Anapocheza Yanga. Kwa mpira wanacheza kuchukua wapi? Wanachukua wapi?
Klabu bingwa Afrika.
We.
Semaji alisema hivyo, Haji Manara.
Sema mshabiki wa Simba yupo, ningemwambia kupiga kibao.
Haji Manara alisema kwamba wana uwezo wa kuchukua klabu bingwa Afrika msimu huu.
Nani? Alisema nani?
Haji Manara
Ndo anacheza. Huyo Manara ndo anacheza au? Sielewa.
ndio aliwaaminisha mashabiki wa Yanga kwamba atachukua.
Nawaaminisha, kumbe nawaaminisha acheze. Kama kuaminisha kila mtu lazima aaminishe. Pia sisi wenyewe mimi niliaminisha kwamba mashabiki zangu, ndugu zangu ni kwamba leo Simba tunacheza, tunashinda. Ila tumepoteza mechi. Kuaminisha sio shida. Shida kule huwezi cheza, unafikiri unacheza na nani, sije nikataja wakasema timu ndogo na isema timu hamna na timu zetu ndogo ndogo. Hapana, kule unacheza timu sasa, yani timu zilizoshinda katika ligi zao. Kwa hiyo kuchukua kombe ni ngumu ndugu yangu, ngumu. Simba tunataibika sana, tunaishia robo. Ndugu yangu, unafikiri nani ataweza? Jirani kuweza ni ngumu.
Hivi yani ni sasa hivi unatamani mkutane na Yanga tena?
Kutana hata kesho, yani sema wachezaji kutoka wamechoka. Hata siku yote, yani napenda hata kama siku mbili mbele. Maana huyu yani maana kabisa kuna mafans Simba tumekosea kidogo.
Hebu sema tu ukweli wako. Yanga the way inavyocheza, muda wote wanatumia energy kubwa. Mfano ndo kesho mnakutana nao, unakubali?
Na kabla hujauliza swali, fikiria wewe mwenyewe akili yako. Mimi mshabiki wa Simba nitasema kwamba nikatae kwamba kuja kucheza na Yanga. Mwenyewe hujafikiria unavyouliza swali. Natamani hata kesho hata leo kwamba mechi inarudiwa, wale wazee tukirudia mechi wanaweza kazimia uwanjani. Sema kwa leo hapana. Siku yoyote kwamba kwa mfano mechi inaanza, mechi imeandaliwa ichezwe, tunamfunga.
Aziz Ki tumemwona leo kama alikuwa out of form, hajacheza vizuri. Unafikiri shida nini?
Aziz Ki amekutana na mabeki. Amekutana na mabeki, sio shida ni mabeki.
Au shemeji yetu Mobeto?
Kuna masuala ya mahusiano sijajua sana. Kwa hiyo sitaki kuchokozana. Mobeto ni anti yangu, kwa hiyo sitaki kuchokozana huko, kuna mambo ya mahusiano. Sijajua yeye shida nini.
Lakini mahusiano yakafanya mchezaji a drop kiwango.
Kumbe
Inawezekana?
sijajua, ila mimi nahisi mabeki tu
Kwa kiwango hichi, mfano labda Aziz Ki ndo akiendelea kuwa na kiwango kama hichi duni, unafikiri utamshushia lawama nani?
wamemshinda. Azizi amecheza kiwango chake. Shida ni mabeki aliyokutana nao.
Wala si Hamisa wala nini?
Hamna, sio Hamisa.
Ni kama Hamisa labda unamwambia nini wewe?
Mnamuonea tu Hamisa. Yanga mbona mpendi Hamisa?
Kama mfano ndo Hamisa unamwambia nini?
Ampeni shemeji yenu eh? Kama Hamisa?
Ndo kamfanya awe a drop kiwango leo. Unamwambia nini?
Akazane, tuendelee kushusha mtu. Akazane.
Okay, unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea mechi ambayo inafuatia na Coast?
Wasikatie timu yao tamaa. Mechi ijayo natumai tutashinda na tutarudisha furaha yetu.
Nagombania nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu gani?
Mmekubali?
Bwana wewe umeshaanza kuna nafasi ya tatu gani? Ligi kuu ndio ligi ndio inaanza, nafasi ya tatu gani?
Si ndio mnacheza na Coast?
Sasa nafasi ya tatu. Ndugu yangu, mimi naenda kutafuta nafasi ya kwanza, natafuta
Mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu mnagombania nini?
mshindi wa tatu, kwenda kwenye mshindi wa tatu pia Coast tunamtandika. Mshindi wa tatu si mshindi wa tatu tunachukua. Ila lengo letu tuchukue kombe, ila mshindi wa tatu tunampiga Coast.
Kwa mmekubali kuwa washindi wa tatu au wa nne.
Haina wanne hapana, watatu. Haina namna
Ikatokea sasa nyinyi ndio mnashika nafasi ya nne.
ikatokea.
Mtawaambia nini mashabiki?
Ikafanyaje?
Nafasi ya nne.
Yaani ikawaje, yani ifanyaje?
Ndio hivyo sasa, ndio mnapigwa na Coast.
Napigwaje sasa?
Wewe Coast hawezi kupiga.
Jamani, Coast.
Huyo Coast
Gamba ameshinda kutoa mfano.
akifunga ile booster yake utatoka.
Booster gani mfunga kwa Azam amelia? Sasa booster gani?
Sema labda Coast labda sema sijui nisemaje hapa. Labda sema atupe hela ile atufunge hela, si hela tunazo.
Hadi maneno hapo unakosa.
Ili wafanyaje ili washinde?
Chawi.
Uchawi?
Watanga hao.
Na sasa sisi tuna connection ya wazee. Kwa hiyo uchawi hapana. Hawawezi. Japokuwa sijajua. Japokuwa mnasema Watanga sijajua.
Sasa usijingate ngate. Asante sana.
Maana mpira hamna uchawi. Mpira hamna uchawi.
Neno moja kwa Mr. Mwanya. Nakusalimia bwana.
Mwanya ameingilianaje hapa? Sina, tunahoji kuhusu Simba sio Mwanya.
Kwa bwana, asante ndugu yangu.
Nishaniharibia na mood kabisa.